Waziri Munya alikuwa mwenyeji wa viongozi mbalimbali katika eneo la Tigania, kaunti ya Meru, ambapo aliandaa hafla ya kutoa shukrani. Hapa donda sugu la ufisadi likizungumziwa, huku rais akisisitiza kuwa hata sita kuchukua hatua hitajika kudhibiti janga hilo.
Hata kama kuna wachache kati yetu ambao tutahakikisha tumewapata na tumewafunga, tusisahau pia ile kazi ambayo imefanywa.
Wabunge walioandamana na rais wakiahidi kujitosa kwenye vita dhidi ya ufisadi.
Office of the Auditor General, Office of the DPP, EACC, DCI na Inspector General of Police, tutawapatia zile vipawa wanazihitaji.
Tunataka wakati mnapambana na ufisadi katika serikali kuu, sisi pia kama seneti tukifanya kazi na county assemblies tuhakikishe tumemaliza ufisadi katika serikali za makaunti.
And the minority side, we want to assure you of our support as you fight against corruption in this country.
Rais akiwataka viongozi kutoka eneo hilo kuwa katika mstari wa mbele kuendeleza umoja na kukomesha mizozo ya ardhi.
Sio kuambia matusi, sio kuambia vile tunachocheana kama viongozi, lakini kuwauliza kura yenu kwa sababu ya yale ambaye tumeyatenda kuinua hali yenu ya maisha.
Wenyeji 65,000 wakipewa hati miliki za ardhi. Awali, rais na viongozi wengine walikongamana katika eneo la Ishiara, kaunti ya Embu, kumpa mkono wa buriani Mama Virginia Njoka, mamake spika wa bunge la taifa Justin Muturi. Hapa wengi wakimtaja Mama Virginia kama mkakamavu na aliendeleza umoja. Naibu rais akiahidi kuhakikisha miradi ya barabara imetekelezwa.
Alafu huyu William wakati anazunguka zunguka na kuzurura zurura atakuja kuangalia kama imemalizika.
Kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie ripoti.
Ruto akisema kuwa wanakandarasi ambao hawajatekeleza majukumu yao watapoteza kandarasi hizo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.